Kama wewe una view status wa kwanza mpaka watano, yaani wewe wa kwanza kuview status za watu afu comment kitu, hiyo ni sifa moja ya mchawi. Hao ndo wachawi. Hata uposti gari jipya ana view afu haongei kitu, huyo ni mchawi. Na hapo saizi wameview hii bado ni wachawi.
Eti ushai kumpenda mtu, hapokei simu zako, hajibu message, ukimtafuta maringo mengi, ila we bado unampenda. Endelea mwenzangu, huu mavi sifanyi.
Tamko kwa umma. Natangaza rasmi siku ya leo kuwa perfume ni kwa ajili ya wanawake wembamba tu. Nyi wengine mtatumia fire extinguisher. Na kwenye swala la kuoga mtaenda car wash. Tumeelewana?
Oya, tabia mbaya ni nini? Tabia mbaya tunapiga picha, mwenzako nimetokea vibaya kama mende na una hata aibu unaiposti. Kwani usiniulize nitumie picha niulize shoga yangu hii inafaa kwenda? Aya, nimeachwa.
Shajua una hela, hata umshike tu kwenye kango atasikia baby. Hapo hapo tu unanimalizaga. Jamani.
Siku hela ana, yani kutoa hela mgumu utafikia nanunua majini, na akitoa hiyo hela ndo njoo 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 kama kalipa king'amuzi.
Leo nahisi twende.
Nisamee baby.
We vipi?
Nisamee baby, sitarudia tena.
Nani baby wako?
Usiniache baby. Vipi?
Huyu vipi jamani?
Yako mimi baby.
Siku hizi wanaume tunafeli sana yani. Dume zima limejaza nyimbo zaidi ya 5 kwenye simu yake. Nyimbo za Zuchu basi. Tena nalo lalia ati sijui Habibi Lazizi. Bro, mambo gani? Tunafeli wanaume, tuache.
Oh, mablichi twende mbugani. Tumepata safari ya mbugani. Yaani mimi mnibebebebe mnipeleke kule mbugani. Kirahisi tu. Twa ghafla nimekutana na timu yangu pendwa, Simba Sports Club. Siendi mbugani wauni.
Okay, can somebody... Oh my god, is that my ass? Who invited her?
Ndio, unaongea na Oka Martin. Sasa Tigo, unajua bana Voda na vifurushi vipya. Ehe. Na Airtel wana ile ya tosha yao. Lakini bwana Halotel ukiwa eti na buku unapata GB moja. Ndio, Zanzibar kwenye internet pia wako vizuri. Najua nini Tigo, najua na nalifahamu. Sasa natumia laini zenu wote, nikaona nimtafute mmoja mmoja nianze kumsalimia. Nikimaliza hapa na nitapigia na hao wengine pia. Asante. Sasa mimi kosa langu liko wapi?
Bobcat. Bwana, ex wako anapiga simu babu.
Mwambie naoga.
Du, bana noma.
Kuna maadui watatu wakubwa wa maendeleo. Moja, rushwa. Ya pili, Huseni,
Magonjwa.
Magonjwa. Tatu, Niki,
Wajumbe.
Baby. Mbona kimya mpenzi wangu mpaka mchana huu hujanitafuta leo? Eh? Tumeachana? Oh, jana mimi nilikuwa nakwambia tuachane, nilikuwa natania. Sasa bibi, mambo ya boyfriend day kutoka kupost ndo tuachane mpenzi wangu baby wewe baby. Wewe alafu usiniletee habari zako, unaniacha vipi? Nilivyo kama hivi mimi ndo atanitongoza nani usawa huu? Hivi unajua kupata bwana ilivyokuwa kazi? Unaniachaje? Atanipa nani hizo bukubuku mbili za kila siku? We hapa haachwi mtu bro. Yaani hapa haachwi mtu. We tena nakuja hapo sasa hivi. Tena habari zako. Unaniacha mimi anitongoze nani bana wewe?
Muda wa kusema eti ni hide view status sijui nini na nini. Na view tu. Na view, hata ukiona kuwa nimeview itakusaidia nini? Kwani ukiona nimeview status yako ndo kwamba tumekuwa marafiki? Hamna. We are still enemy. Bado ni maadui. Sasa kama haunipendi, tatizo liko wapi? Tatizo liko kwangu au kwako? Tatizo liko kwako bwana. Maana yake moyo wako unashindwa kurecognize kipi kitu kizuri, kipi kitu kibaya. Na mimi sielewi sasa. Yawezekana moyo wako umevunjika na sielewi umeugongesha wapi sasa. But me I am busy selling some parts of my body.
And shouting hallelujah, singing gospel song and having that fun time like a pineapple. Always I am there for you. But I am not gorgeous like that one. You go on, go on hating me. I'm eating life and life is.
Yeah, sukari ya warembo. Kwa mfano umekutana na mtoto mzuri ambao siku hizi wanajiita piskali hawa. Umekutana naye mtaani, anakwambia bwana, mimi nina njaa sijala, nahitaji kula, simu yangu haina vocha, nahitaji bando, nywele zangu zimefumuka, nahitaji kusuka. Emjibu kama husband material.
Wewe ni yatima, hata una wazazi.
Unajiita pisikali alafu unavaa kiatu namba 40. Dada, wewe ni afande Sele, wewe ni afande Sele dadangu.
Dada, mtoto wa dada, leo umejua kuna zifu leo.
Nakwambia mtoto wa dada.
Aha.
Sema ehe nikupe udaku.
Ehe, nipe udaku.
Kwambia mtoto wa dada nimepata pisi kali.
We, niambie koma.
Kama mtoto wa dada. Nakwambia sasa, yani pisi yenyewe nakwambia imeenda hewani, ni nzuri mtoto.
We.
Ina sauti nzuri nyororo.
We.
We.
Ipi hiyo mtoto wa dada?
Maua Sama.
We, Maua Sama mtoto wa dada.
Maua Kama mtoto wa dada.
Niambie koma.
Sasa nikwambie imeniambia tu nijifunze kucheza.
Ehe. We.
Nacheza kiwako Jacob, wako Jacob, ehe.
We. Ehe.
Yaani sasa hivi tu imeshainunulia chipsi.
Ehe.
Chips yenye kachumbari na mayai.
Wewe. Wewe.
Nishamnunulia, nishamwekea na tomato pale.
Niambie koma.
Kama mtoto wa dada.
Ehe.
Sasa pale ameniambia kwamba tarehe 2 anakuja kufanya show.
Ehe.
Na akimaliza show, ananipa show.
Eh. Niambie koma.
Kama mtoto wa dada. Dada dada gonga. Yaani kama mtoto wa dada.
Niambie koma.
Naomba mnitafutie maadui ambao wako serious jamani. Natafuta mahaters ambao wako serious na kazi yao. Ha, maana hao nilionao wananiangusha kweli. Walivyoona tu nimependeza hivi, nimekuwa mtoto mcharo, mtoto mbichi, pisi ya ukweli, wameshaanza kunipenda. Ah, darling, you can't be serious with your work. You hate.